Kujitambulisha. Lakini mimi nilikuwa nafikiri mngeanza na, nimeambia mna anthem ya shule.
Naam.
Tungeanza na hiyo kuwachangamsha wasikilizaji, sio?
Naam.
Haya. 1, 2, 3, twende.
In a beautiful surrender stands a school, Merisho School. Dedicated, safe and resilient, home of the boy child. Grey, white, maroon, our color shine. Merisho School. Academic excellence we shall achieve, home of the boy child. We bow to God, we stand so tall. With honesty we grow, men of great purpose. With super mentorship we get from our staff. With teamwork we arise to face the task ahead. In all our games we rise and shine. Merisho School, innovative and all-round. We are the change. We empower entrepreneurial skills. Merisho School, winning mentality ours. We move to success. We bow to God. We stand so tall. With honesty we grow, men of great purpose. With super mentorship we get from our staff. Integrity with us, home of the boy child.
Alafu mnajipigia makofi hii. Tomkins, huwa unatembea sana shule nyingi ukirekodi siku hizi hawakosi hizi anthem zao.
Naam.
Nakumbuka Kamusinga ulinirushia, ukienda Nakuru pia ukanirushia.
Friends School Kamusinga, Nakuru, Lenana nimekuwa pia.
Wewe na hapa psyche ile na joto, sio?
Shule nyingi tu kubwa sana. Naam.
Aha. Who composed the anthem? Who composed the anthem? School anthem.
Mwalipata
Mlipata kwa hiyo mjui eh?
Naam.
It's me.
watangulizi.
Kindly clap for me. Na mna clap tu. The boy child Merisho School.
Naam.
Hizi sare zenu zinapendeza bwana. Mwalimu Sakwa, watoto wamepiga mambwenya. Mwalimu Sakwa, njoo hapa, njoo hapo tumie hii. Watoto wamepiga mambwenya bwana.
Watanashati sana.
Mimi blazer haya Mwalimu Sakwa, shule ya upili mlivaa blazer hizi?
Watanashati.
Hata walimu tu ndio walikuwa wanaruhusiwa. Sisi hapana.
Sasa hizi mnazovaa ndio siku ya ugeni kama leo mkitembea ama ni siku zote?
Siku zote.
Hii ndio sare ya shule.
Naam.
Tunazivaa Monday na Friday.
Monday na Friday mnavaa sare eh? Hebu describe sare ni mnavaaje? Tai,
Tai, shati
Shati rangi ya
nyeupe, blazer
Rangi ya
kijivu na trouser, suruali ndefu rangi ya kijivu na waistcoat.
Suruali ndefu. Yaitwaje kwa Kiswahili? Waistcoat. Haya, tumepata anthem ya shule Mwalimu Sakwa, na unaona uzuri wa kufika mapema pia. Maana nimewachukua moja kwa moja, hata sijawamkua, ni wewe ndio umeleta studio. Na mwalimu hao tutasema naye baadaye.
Ni amekaa upande wa pili wa studio.
Lakini unaambiaje vijana kabla hawajarusha shairi?
Karibuni sana, mnapendeza na nyinyi ni washindi. Mimi kila mara mimi ni shabiki sana mkubwa wa Boy Child. Na Boy Child, Merisho ni ya Boy Child. Unasemaje kule?
Hawa ni wasichana.
Home of the boy child.
Ni girl child.
Home?
Home of the boy child.
Na ndio mada yako leo.
Very good. Yeah, home of the boy child, na mimi leo nazungumzia boy child. Kwa hiyo nafurahi sana kuwaona bana. Karibuni.
Asante.
Na Bwana Sakwa tena
Wanasema hapa ndipo. Semeni hapa
Hapa
ndipo.
Ndipo.
Hapa?
Sijasikia, wacheni mchezo.
Wewe ni boy child bwana. Hapa
Merisho School Radio 47 hapa
Ndipo. Ndipo.
Bwana Sakwa.
Na
Wewe hujazungumza wewe.
Hii shule ndio.
Hapa Unaitwa nani wewe?
Ndipo.
Juicy.
Mwalimu Sakwa, huyu Juice alikuwa amejificha wapi?
Alikuwa ameenda kusalimia mjomba kidogo.
Anaitwa nani?
GC. JC. Yani JC but anasema GC. Yeah.
Oh, ulikuwa unasema
Ndio shule iliibuka bora zaidi mwaka uliopita.
lakini ushasema hilo, unarudia.
10.5. Hawakuwa wamefika studioni.
Oh.
Wamefika. Kwa hivyo tunawapa mkono wa tahania.
Tomkins ametumwa. Haya.
Na lile ni jishule hasa.
10.5. Shule kubwa.
G.
Niliona wakati wa
Na hata walimu wa Kiswahili fasihi mwaka uliopita walisaishia huko hivyo. KCSE.
Pale wale Mandhari mazuri.
Na walifurahi sana. Mandhari mazuri.
Niliona Nation waliandika little known
Fasihi. Little
But now
Merisho School. Now it's a big known. Haya.
utakuwa DJ.
Sasa shairi, tuanze na shairi la kundi. Ni ngonjera nyote, sio?
Naam.
Haya. Beti ngapi?
Sasa mnazijua?
7.
10, 10, 10.
10. Beti 10, naam.
O beti 10.
Beti 10, naam.
Beti 10, tuna huo muda kweli?
Fupi fupi.
Hapana. Mnionyeshe, mnionyeshe tume beti 5.
Tarbia.
Haya, 1 2 twende.
Mbele yenu ni wapenzi wa Kiswahili tayari kuwatumbuiza kwa shairi litwalo Merisho kipenzi changu. Karibuni.
Oh, mnajishika hivi?
Naam.
Naam.
Oh, maana hamna mtu wa kukumbatia. Wewe mnajikumbatia.
Ewe shule ya upili ya wavulana
Merisho, Merisho, Merisho.
Ulianza kama ruya, ndoto hakika ndoto. Ndoto iliyoota na kiumbe nyenyekevu cha Mola, Bwana Gideon. Ndoto ikawa kweli, ukazaliwa mwaka 2020. Ujenzi wako ukaanza.
Merisho kipenzi changu.
Ujenzi ukaendelea kwa bidii ya mchwa ajengaye kichuguu kwa mate. Mkurugenzi wetu mchapakazi Bwana Gideon ndiye msimamizi mkuu, akisaidiana sako kwa bako na mkewe mpendwa Mama Clementine. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Merisho kipenzi changu.
Mwezi Mei tarehe 4 milango yako ilipofunguliwa tayari kumpokea mwanafunzi wa kwanza. Barobaro wa kwanza kuwasili saa 3 asubuhi kasajiliwa nambari 001, akafuatwa na 002, 003, 004, 005. Mabarobaro watanashati hakika wakafululiza. Sasa jumla idadi 800,000.
Merisho kipenzi changu. Milango ya Merisho ikawa imefungua.
Sasa ndio beti wa mwisho. Zile beti nyingine zitarekodiwa, sio?
Milango ya Merisho ikawa imefungua mwanya elimu bora kwa mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume kapata makao mwafaka almaarufu Home of the Boy Child. Makazi haya yanampa masomo ainati ya mabuku na ulimwengu. Chambilecho wahenga, masomo ni bahari pana. Merisho kipenzi changu.
Haya, hili shairi ametunga nani?
Mwalimu wetu Madam Linet.
Aitwa Ah, Linet huyu mmekuja naye.
Linet Manyengo.
Manyengo, tutazungumza naye baadaye. Sasa nipate ubeti wa mwisho wa hilo shairi, ubeti wa 10.
Tunapoadhimisha kuzaliwa kwako, tunakuombea kwa Mola akuwezeshe kuwanda, uzidi mipaka, usambae Afrika kote. Merisho kipenzi changu, nikuze nikuzike, nilee nileleke, nifunze nifunzike, nisijute. Chaambilecho wahenga, asiyefunzwa na mamake hufunzwa na ulimwengu. Merisho kipenzi changu. Shabash.
Shabash.
Tomkins, wewe ni mtunzi sana wa mashairi, vitu kama hivyo unavitunga na mnajiona kule, mnaona Radio 47, hii ni radio na ni runinga. Mnajiona kule, sura zenu zinapendeza.
Unatazama kule Marekani.
Mnakaa wanafunzi ambao hata hamjawahi tenda dhambi yoyote tangu mmezaliwa.
Pole zaidi, eh?
Kuna yote hapa amewahi kutenda dhambi? Kama umewahi kutenda dhambi nyosha mkono.
Hata kufikiria tu.
Oh, wewe dhambi gani? Ulifanya nini? Ulifanya nini?
Rudia chakula.
Kuiba sukari.
Uliiba sukari?
Naam.
Wapi?
Nyumbani.
Sio shuleni. Wewe?
Kuiba kalamu.
Shuleni, eh? Ulibia nani? Alikuibia yeye. Lakini baadaye alirudisha ama wewe ulimpata nayo?
Nilimpata nayo.
Akakwambia nini? Hatarudia.
Aliokota chini.
Ah, alisema aliokota chini na akaanza kutumia. Wewe utanunua 4. Nani wewe, dhambi gani?
Liba chakula.
Wapi?
Bwaluni.
Leo Mwalimu Sakwa ni siku ya kutubu.
Lakini
No one is going to victimize you.
Na kule?
Wewe?
Nilichelewesha watu.
Wewe ndio uliwachelewesha leo? Ulikuwa unafanya nini?
Nilijisahau nikalala.
Ulijisahau kalala. Wangekuacha tu endelee kulala.
Watu watubu bwana. Waliotubu twende, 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 waliotubu twende, twende, twende.
Hamjui huo wimbo. Kwa hiyo hauendani na dini yoyote.
Watubu kabisa.
Haya, sasa tumalizie kitengo cha ushairi. Jeff yuko wapi? Haya, Jeff utakuja hapa, mpishe Jeff hapa, ana shairi. Yoyote ile.
Chukua ile mic. Pandisha juu.
Simama tuna haya. Jeff, endelea.
Naam, kwa majina naitwa Jeff Njiri. Leo ningependa kuwakariria shairi ambalo mada yake ni elimu ni bahari. Elimu naitafuta nikae nayo nyumbani, hivyo nikije ipata nitaingia ngomani, nicheze bila matata wala mashaka moyoni. Elimu kama bahari haina mwisho jamani.
Usiende nje ya mic, msogezee mic hiyo kwenye mdomo.
Mimi nimetoka bara, nikalikwea jahazi, kusuka kilicho bora nikijue waziwazi.
Hapo.
Elimu iliyo bora ni kuongeza ujuzi. Elimu kama bahari haina mwisho jamani. Wabara na visiwani ujuzi wanautaka, wanakimbia vioni elimu hiyo kusaka.
Elimu asitamani ni hayawani hakika. Elimu kama bahari haina mwisho jamani. Elimu ukiipata utajua mambo mengi, hakuna lenye utata litakalokuwa gingi. Mapesa utayapata, watu wakuite dingi. Elimu kama bahari haina mwisho jamani.
Ubeti wa mwisho.
Nimefika ukingoni kutadama muhisani, ati ati zitoweni la mgambo lipigeni, ni lulu baharini, elimu tuzamieni. Elimu kama bahari haina mwisho jamani.
Haya, tumpige makofi jamani wanafunzi. Haya, sasa tukiendelea hivyo, na naomba sasa nyinyi mna nini?